Hello, karibu tena kwenye YouTube channel yangu. Finally tunafanya video ya namna vitu vyangu ambavyo havikufika na mimi wakati nafika na arrive Sweden. Au kwa namna nyingine ambavyo vimepotelea tu, yani havijulikani viko wapi. Na nilitoka Tanzania tarehe 16 mwezi wa 12 na leo mwezi sasa hivi vitu havipo. Nilikuwa nina vitu vingi, ilikuwa ni mabegi mawili yote nimecheck ya kucheck in kule, mabegi mawili ambayo yana kilo 23 23, yalikuwa yana vitu vingi. Ninapoongelea vitu vingi, kilo 46 ni nyingi sana, kwa ni kilo ambazo zilikuwa zimesheheni vitu. Sababu Tanzania nilikuja, nilikuwa na siku 10, nilikuja tarehe, nilikuwa na siku 10 tu ambazo nilikuwepo huko, lakini within those 10 days na kabla ya hapo nilikuwa nimemuomba mdogo wangu, alikuwa ananinunulia, ananichukulia vitu kidogo kidogo na vitu ambavyo nilikuwa navihitaji. Lakini pia na hizo siku ambazo nilikuwa kuna baadhi ya vitu ambavyo niliweza kuchukua, na ikumbukwe kwamba sijaja Tanzania tangu 2020. So vitu vyote nilikuwa nimenunua vile vitu ambavyo unakuwa una miss, let's say una miss yani vitu vingi vilikuwa ni vile vitu ambavyo unajua kabisa kwamba huko sitaweza kuvipata. Ilinifanya nimejisikia vibaya sana. Kwa hiyo karibu, yani kila kitu in short nilipoteza. Na sasa wakati nimefika airport, naona wamekuja kunipick na naona kama nikawa naona inachukua muda. Baadaye nikaanza kuona tuko wengi tunaosubiria pale, watu kama karibia 15. Kila mtu anauliza mwenzie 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 vipi, kwa sababu tumechukua muda hapo. Baadaye tumeenda tukaripoti, wakasema haina shida, watafanyia investigation, mtapata. Sasa watu karibia 15 ni vitu vingi jamani. Kwa unashindwa kuelewa kwamba hamna, sio kwamba tu labda begi langu liliibiwa au lilikuwa namna gani. Basi kwa mwisho siku tukaa yani kila nikiwaza inaniumiza kwa sababu hivyo vitu nilikuwa na attachment yangu navyo, na vitu vingine vilikuwa vina memories. Kwa hiyo yeah, it's very sad. So nikaa nimeenda nyumbani. Wakati naenda nikaa tu nawaza tu ni vitu ambavyo nikanini nitapata, na kukaa kuna mtu mwingine pale akaniambia mimi ilichukua 2 days kuvipata, so waga inatokea, lakini mwisho siku tutapata. Nikasema okay, sawa. Tukaenda nyumbani nikapumzika. That's it. Ilikuwa ni Saturday tarehe 16 Disemba, nikapumzika. Kesho yake Jumapili saa Monday, Tuesday nikawapigia, nikamwambia, "Hello, niko ninafanyia follow up vitu ni za two suitcases ambazo nilicheck in." Akasema, "Okay, tuko tunafuatilia, tuko tuna investigate, tutakwambia itakavyokuwa, tutakujulisha." Nikasema okay, sawa. Nikasema si nimekuwepo tu Monday na Tuesday, haina shida. Wednesday, Thursday tena nikawapigia, same answer kwamba tuko tunafuatilia, tuna investigate, tutakwambia inavyokuwa, sio ni nini nini hivyo. Akasema okay, hivi tu. Sasa nafikiri it was Friday, kukawa kuna mtu ambaye pia nilikuwa nafanya naye kazi, akawa yeye amepata vya kwake. Tulisafiri naye, yeye alikuwa ni mtu anafanyia anatokea Ghana. Nimwambia vipi, umepata? Nikamwambia bado, yeye alipoteza begi moja tu. Nikasema mimi bado sijapata. Akasema okay, mimi nimepata, ameniambia ni confirm muda gani. Nikasema okay, sawa. Aliponiambia vile, nikasema okay, labda na mimi next day nitapata. Sasa after one week akili ndio ikaanza kuni click kwamba nimepoteza hivi vitu, naanza kuumia. Yaani kila nikikumbuka vile vitu naumia, ndio nikaanza yani nikajikuta tu nakuwa down. Ndio maana nilikuwa sasa nimepotea potea, nikaanza kuwa down, nikaanza kuwaza yani sasa imekuwaje, yani ilitokeaje. Baadaye one week imeisha, ya pili same, nakuwa napata tu response hiyo, lakini ile ndani ya ile wiki moja waliniambia utumie list ya vitu ambavyo vilikuwepo, alafu tumie list ya vitu ambavyo vilikuwepo, alafu sisi ikitokea vitu vimepotea tutafanya compensation. Nikaa nimewatumia na sasa ujinga mmoja ambapo mpaka kuna mtu aliniambia, wewe, watu wanaekaga vitu vya bei, tungine nikipoteza ndo basi tena. Sasa mimi si ndo huyo sasa. So nikaweka tu vitu vyangu.
Vitu vilikuwa vina hela, yani kuja kuangalia gharama yake ilikuwa ni hela nyingi sana, yani hela nyingi sana, zaidi ya dola 3,500 na kwa sababu ni vitu ambavyo yani kwa hiyo sasa kukaa hapo, nimekaa wiki ya pili same inakuwa inaenda sasa. No, mwanzoni mwa wiki ya pili nikaanza kufuatilia mtandaoni kuangalia kwenye hiyo nanilio, kwenye hiyo website ya Turkish Airlines na kwamba ni one, no, not kwenye website, kwenye page, Instagram page zao Turkish Airlines. Nikasema ngoja niangalie. Kufika kuangalia kwenye comments, watu wengi ni wanalalamika. Mwingine analalamika na miezi 7 hajapata vitu vyake. Mwingine analalamika ndo basi tena hakuwaigi kulipwa. Mwingine analalamika sio alilipwa hela kidogo. Mwingine analalamika sio mimi vitu vyangu vilikuwa na memory, same thing ambavyo mimi ni Mungu wangu. Niliishiwa pause, nikaanza kuumia zaidi na nikawa niko down. Yani nikasema Mungu wangu, kwa nini naenda kupoteza vitu vyangu? Hii ndio vinaenda hivyo. Kukaa nimefika mwenyewe, nimetulia, nikasema ya ndio basi tena wiki ya pili, ya tatu, ya nne, ofisi ndio mwezi sasa hivi. Yani ndo mpaka leo wanasema wana investigate, wanasema sijui watafanya compensation, wanahesabu sijui ni siku 21 baada ya mimi kufaili hizo, kutuma hiyo documents hizo ambazo document ambapo mimi nilichelewa kusubmit kwa sababu nilikuwa very hopeful kwamba vitapatikana tu like in one week. Yani I said nikaa ndio hivyo yani mpaka leo. Na ilikuwa last week, no, ilikuwa mwanzoni nafikiri the Monday, mwanzoni mwa wiki nikampigia mtu akaniambia hivyo tu sasa hivi ndio vimeshapotea, unataka sisi tukufanyie compensation au unataka tufanyeje? Nikamwambia okay sawa, nipeni compensation. He, kuja jana nikasema napiga simu kufanya follow up ya hiyo compensation kwa sababu sikupokea email kwamba wanaanza kufile compensation au wameforward compensation yangu kwenye department ya hao watu ambao wamenini wanahusika na compensation. Napiga simu jana niambia, ah, bado tunafuatilia na ndio maana hujapata hiyo na nila halafu ni kwa sababu hizo siku 21 hazijafika. Ambao siku 21 mimi naona nikicount kwa sababu document nilikusanya tarehe 23 mwezi wa 12 na nili, no, nili, na hiyo document nilituma mapema by the way, wakaniambia nifanyie marekebisho, ndo nikasubmit document ya mwisho tarehe 23. So baada ya kukusanya mimi nilijua tu kwamba labda kwa hiyo mimi nilipompigia jana najua kwamba mmesha forward kwa sababu hata kama ni 21 days tayari. Afu ndio hivyo akaniambia hivyo kwa na nini wataniambia, yani kwamba wakisha forward document kwenye compensation department wataniambia, ambapo ndo comment nyingi za watu wengi wanaosafiri Turkish Airlines tukuta wanalalamika hivyo. Sijajua nani zingine kwa Qatar nimesafiri nao sijai kuona issue, lakini kwa Turkish Airlines watu wengi wana niliu, lakini kwa Qatar ndio hivyo, watu wengi wana ukiingia kwenye comments kwenye page, kwenye social media page zao utakuta watu wanalalamika kwamba wana censor, like nafikiri either wana censor mtu akiwa anaweka negative comments, so probably they have the same issue but na hatujui, lakini I'm not so much sure about that. Lakini watu wengi Qatar huwaga hawaoni kama kuna shida, lakini Turkish Airlines hata ukiangalia ile ukisema uanze kuangalia top 10 ya airlines ambazo zinaongoza kwa kupoteza mabegi, Turkish Airlines ipo. So ndo hiyo story yangu, na ndo mpaka leo ndo niko kwenye hiyo. Na mara nyingi ukiwapigia simu wale ma customer support they tend to be agitated, yani wao kuwa agitated tu wanajikuta ni mtu tu anaamua kuwa agitated kwamba hawezi kurespond na wewe vizuri, hawezi kukufanyia kitu kizuri, yani unakuta tu ni hawezi kukujibu vizuri. Kwa watu wengi nimekuwa nikiwa bila customer support nikiwapigia inakuwa hivyo. Kwa hiyo ilikuwa one of the comments unapata wanakuambia wasumbue sana kwenye social media kama hivi, fanya reviews mbovu mbovu na nini, lakini sasa ndio hivyo. Lakini warning, kama ni mtu unataka kutumia Turkish Airlines, watu wengi wamekuwa wakilalamika. Mimi sasa hivi silalamiki, niko tu natoa update, bado sijaanza kulalamika. Nitalalamika mwishoni ambapo nitakuwa nimeona sasa na wenyewe wamesha naniliu. Na siku zote nimekuwa nikiwapigia niko very polite, siwe tu na makashikashi.
Kwa sababu bado, so I'm giving them time na sijajua, and then I don't know kama hiyo itasaidia, lakini ndio hivyo, fikiria unapoteza vitu ambavyo tayari yani unavipenda. Jamani, fikiria tu, umeelewa? Fikiria tu labda uko na vitu vyako ambavyo unavipenda, alafu vyote vinapotea na havijulikani vilipo, yani unafika sehemu na havipo. So that's the situation ambayo niko nayo, lakini sasa hivi niko poa. My family were worried kwa walikuwa wakinipigia simu na last time walinipigia simu, we had a very nice talk. So now niko na nimeshaanza tu kununua vitu vingine hivyo, lakini nafikiri mtu cha kumshauri mtu namna ni nini sasa ufanye, nafikiri kikubwa ni labda unaweza ukatumia njia mbalimbali kama unasafiri na watu, lakini waepuke labda kuwafikiri kutokana na comment za watu. Mimi bado kwa unaweza labda ukafikiria kuwa na like, kwa mfano kuna tags, kuna hizi zinakuwa ni GPS tags ambazo unaweza ukaweka labda kwenye suitcases, lakini pia uwe na hiyo travel insurance. Ndio hivyo vitu ambavyo unaweza ukafanya kuepukana na cash cash. Travel insurance, hivyo uweke tags, GPS tags na ambazo zitakunaniliu zitakusaidia wewe kuweza kutrack nani yako ilipo. Tags kuna zile za GPS, hatuongelei tag ile ambayo unapewa pale airport. Hivyo lakini pia unaweza ukatumia yeah, nafikiri hivyo ndo vitu viwili muhimu, na vitu vingine unaweza ukajaribu kuangalia vitu ambavyo vitakusaidia wewe. Thank you so much. Yeah, asanteni na endeleeni kunisupport. Now I'm back na niko serious. I even have very very serious with this now. Bye.